Mpaka waliuawa. Wasomi wengi wa zamani walikufa kwa sababu walikuwa hawapendwi. Na kwa sababu serikali nyingi zinaendeshwa kidhalimu, serikali nyingi zinaendeshwa kinyang'au, serikali nyingi kama Trump nani, unaona sasa hivi Putin sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Vladimir Putin wa leo huyu unayemuona leo hii, kwa nini anapendwa?
Ndio.
Hawampendi kwa sababu ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa, hawampendi. Anawaambia nyie, haya majimbo ni ya kwangu, haya majimbo ni yetu haya, tangu mwaka 1910 na ngapi na 17 haya majimbo yalikuwa ni sehemu ya Urusi. Akawaambia majimbo kwa sehemu ya Urusi yote haya, iweje leo umesema sasa mimi leo ni kama napambana narudisha kichwa changu? Hawampendi. Kwa watu wenye akili hawapendi, ndugu yangu, hata sababu ni tishio kwa serikali zao madarakani. Hautaka upendwe, yaani ukiwa unajua una akili, na sio tu kwenye level ya serikali, hata kwenye makampuni. Kampuni bosi akijua tu wewe una akili ni changamoto tu bana, hapo utafukuzwa tu, utafukuzwa tu. Umeona? Kwa hiyo watu wenye akili mara nyingi hata wakipewa madaraka wanafanya makubwa kwa muda mfupi wanauawa. Na ukiangalia kina Abraham Lincoln alichapwa risasi 65. Lincoln ndio muasisi wa kitengo cha kijasusi Secret Society, ndio alianzisha yeye, kaanzisha asubuhi, jioni kauawa. John F. Kennedy ndio rais wa Marekani ambaye aliingia akiwa mdogo sana, alikuwa na akili kubwa sana, IQ nyingi sana. Alidumu akaja akauawa. Wakina nani hawa wengine hawa, kama wanapomzungumzia huyu Martin Luther, kichwa kabisa, kichwa anaisumbua serikali ya Marekani, wakamuua. Sio wewe? Yaani watu wengi ambao wana akili na wenye kuongea ukweli, maisha yao huwa ni mafupi katika serikali dhalimu na kandamizi na za hovyo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukitaka uishi vizuri, kama unajua wewe ni mtu ambaye unaleta changamoto. Kama unajua wewe ni mtu ambaye una uwezo kidogo kuliko watu wengine, unaona kuna ujinga unafanyika hapo, utakuwa ukae tu kimya ili uendelee kuishi kwa faida yako. Wewe fumbie tu macho. Kama huwezi kufumbia macho, tegemea kwamba utafukuzwa tu, kwa sababu utaongea, utakuja kufukuzwa, iwe ni kazini, kwenye kampuni, serikalini, utafukuzwa tu, sababu hawataki watu wenye akili, kwa sababu ujinga wa watu ndo faida ya watu. Ujinga wa waumini, wewe muumini akishajitambua, maana si hilo kanisa sadaka apeleki tena.
Ndio.
Muumini akisema anapeleka sadaka la nini? Hata kwamba kumbe sadaka wanakula wachungaji ni uongo mtupo, anaacha apeleke sadaka. Sasa changamoto ndio hiyo, na lakini hiyo mara nyingi inafanya kazi na Afrika. Wenzetu watu wenye akili wao wanatumia sana, wanatumia mawazo yao vizuri sana ili kwa kujenga zaidi. Afrika hawataki mtu mwenye akili, kwa sababu tumezoea vitu vya bure, tumezoea lele mama, tumezoea ujinga ujinga, upuuzi mwingi, rushwa, kubebana, ukabila. Sasa ukija wewe unaweza kukemea ukabila, unakemea hata Bongo hapa, hata Bongo hapa, angalia Bongo hapa, watu ambao wanaongea sana na nini, serikali haiwataki, haiwataki. Hata kama wanaongea ukweli haiwataki. Ndio maana sisi wengine huwa tuna balance mambo. Ukishakuwa mtu ambaye unaongea sana, unakosoa sana, serikali haikutaki. Hata kama unaongea ukweli haikutaki, kwa sababu unaharibu. Sio, unaelewa eh?
Ndio.
Unaharibu, unawaharibia watu ulaji, unawaharibia watu nafasi zao. Wewe unapokosoa hiki kimepanda kimeshuka, kuna mtu amepewa kitengo pale, akaya aangalie hicho kitengo, bwana kaa hapa. Alafu anakuja mtu, bwana huyu jamaa hafanyi kazi vizuri, unamharibia jamaa kitengo. Kama unamharibia, kinachofuata nini? Ni risasi, chuma, figisu figisu, mtafuteni huyo, mleteni, kesi za pesa ambazo hazina maana nafunguliwa. But this is only in Africa. It is practically only in African countries. Ndio una huo upumbavu na ujinga ujinga wa kukamata watu wanaokosoa serikali. Lakini Marekani imefika pale, Marekani imefika pale ilipo leo, japo sasa hivi inaanguka. Sasa hivi Marekani inaporomoka sasa hivi. Lakini Marekani imefika pale baada ya kuacha watu wawe huru. Wakajali, jamani, fungukeni, ongeeni ili tujue wapi panapovuja. Watu wakafunguka, bwana kuna hiki, kuna kule, kuna huku, kuna kule. Mwisho wa siku Marekani hao wakafika pale walipo leo. Lakini leo hii wanaporomoka kwa sababu gani? Akili imezidi mipaka. Wamekuwa na mipaka kabisa, sasa hivi wanaporomoka sasa.
Asante, asante sana. Na kwa leo tunajaribu kuangalia yale ambayo yamejiri kwa uchache sana kulingana na vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine, vita vya manyang'au, vita vya Vladimir Putin kati ya Joe Biden, sababu kwa lugha nyepesi ni kwamba Joe Biden ndo nchi pekee ambayo imekuwa ikiipa msaada mkubwa Ukraine kuhakikisha kwamba anashinda vita katika ukanda huo wa mashariki na kusini mwa Ukraine, kitu ambacho kulingana na baadhi ya wachambuzi wasema kwamba Ukraine hata apewe msaada wa namna gani, hata apewe ndege za kivita kama B-32 au kama B2 ama apewe ndege kama F-35 5 generation, ndege za kisasa, ndege hatari zaidi ambazo Marekani zimiliki, hata mkabidhi Ukraine, bado imeonyesha wazi kwamba Ukraine hataweza kushinda vita ambavyo vinakuwa vinaendelea, sababu Urusi ni taifa ambalo sio tu kwamba ana ndege za kisasa au sio tu kwamba ana ndege, ana jeshi kubwa, lakini ni mtu tu ambaye Urusi amezoea vita, na vita yeye amevizoea, na vita yeye imekuwa ni sehemu ya maisha ya Warusi wengi. Itakumbuka miaka ya 1695 Urusi alipigana vita vingi sana. Itakumbuka mwaka 1700 huko 95 Urusi aliingia vitani na majirani zake.
Itakumbukwa mwaka 1904 mpaka mwaka 1905 Urusi aliingia vitani na Japani.
Itakumbukwa mwaka 1812 Urusi aliingia vitani na Napoleon Bonaparte.
Itakumbukwa mwaka miaka 1945 Urusi aliingia vitani na Adolf Hitler.
Itakumbukwa mwaka 1917 Urusi aliingia vitani.
Itakumbukwa miaka 1970
Na 80 Urusi aliingia vitani huko Afghanistan. Kwa hiyo Urusi kama Urusi yeye amezoea vita, lakini taifa la Ukraine ni taifa changa hapo duniani. Taifa la Ukraine halina hata miaka 200. Halina hata miaka 100. Ni taifa changa sana katika siasa za dunia, katika vita vya dunia, kwa sababu taifa la Ukraine limeanzishwa mwaka 1917, na ndio maana hayo majimbo mawili hayo, hiyo Donetsk haikuwa sehemu ya Ukraine hapo kabla. Hiyo Donetsk Ukraine alipewa kipindi cha Umoja wa Soviet unaanzishwa, ndo akapewa Donetsk. Kwa Donetsk maana kwamba Luhansk na Donetsk kwa ujumla ya majimbo yote hayo Ukraine alipewa kama msaada, kama sehemu tu ya ujirani mwema. Kwa hiyo sio sehemu yake, sio maeneo yake kama watu wanavyoona, sio maeneo yake. Ni kwa asili au maeneo ni maeneo ya Urusi. Ni maeneo ya Urusi ambayo alimpa Ukraine kama zawadi miaka 1917. Hata mwaka 1950 kipindi anaongoza Joseph Stalin pia aliipa Ukraine majimbo, akaongezea majimbo mengine akaipa kama zawadi. Kwa hiyo sio maeneo ambayo labda ni ya Ukraine kwa asili, hapana, sio maeneo yake. Kwa hiyo historia inasema kwamba uzoefu wa Vladimir Putin vitani kwenye mambo ya ujasusi Ulaya Mashariki, lakini pia aina yake yeye Vladimir Putin ni kiongozi ambaye mwenye misimamo, na sio tu mwenye misimamo, pia ni kiongozi mwenye akili nyingi, na sio tu pia hivyo, lakini pia ni kiongozi ambaye anawafahamu maadui zake vyema. Ndio maana unakuta mwisho wa siku vita hivi Ukraine anashinda kufurukuta. Kwa hiyo Urusi anaifahamu Ukraine vibaya mno. Anafahamu ramani, anafahamu mazingira, anafahamu Urusi, anaijua vizuri sana, kwa sababu yale majimbo yote ni majimbo ya kwake yeye. Umeona, yalikuwa ni majimbo ya Urusi miaka mingi sana kupita. Lakini pia ifahamike kwamba Urusi huyu sio taifa la kulibeza, sio taifa la kawaida, sababu ni taifa kubwa, taifa ambalo itakumbukwa Urusi amepigana vita kwa kipindi cha miaka 70. Alikuwa yupo kwenye mgogoro na Marekani kwa miaka 70 mpaka anaanguka mwaka 1990. Kwa hiyo sio taifa ambalo labda lipolipo tu. Kwa hiyo ni taifa ambalo lina jeshi kubwa, taifa ambalo lina silaha nyingi, taifa ambalo lina makombora, taifa ambalo lina jeshi kubwa na kiongozi ambaye ni bora zaidi kwa sasa, mtaalam Vladimir Putin. Lakini baada ya kusema hayo, kuna machache tu ambayo labda tunaweza tukayagusia kidogo ambayo yamejiri ulimwenguni baada ya kikao cha wanaoifahamika kama NATO ama Umoja wa Manyang'au ulimwenguni, kwa maana kwamba NATO walikaa kikao nchini Ujerumani, wakakaa kikao tena nchini Hispania. Wamekubaliana ya kwamba waongeze vikosi vya NATO mpaka wafike wanajeshi 300,000. Watafanya mazoezi mwezi ujao huko nchini Hispania kwa ajili ya kujiandaa na vita vyovyote vile ambavyo vinaweza vikatokea, huku wakimlenga zaidi Vladimir Putin ama Urusi. Lakini pia ifahamike tu kwamba wamekubaliana pia kwamba Katika moja ya taifa ambayo tishio katika mtu ambaye ni adui yao mkubwa wa muda wote basi ni Vladimir Putin. Kwa Vladimir Putin amechaguliwa ama ameteuliwa ama anachukuliwa sasa hivi kama ndo adui mkubwa wa Umoja wa Ulaya. Kwa Umoja wa Ulaya upo hatarini kwa sababu kuna adui mkubwa, na adui huyo ambao wanamuona wao basi adui wao ni Vladimir Putin. Lakini pia wamekubaliana pia NATO kwamba na Umoja wa Ulaya kwamba NATO wataendelea kuwa marafiki, wataendelea kujenga umoja wa kidugu kwa kipindi kirefu mpaka ifikapo mwaka 2030. Na wamekubaliana pia kumwekea vikwazo Vladimir Putin, vikwazo vya upande wa dhahabu, biashara ya dhahabu. Utakumbuka pia Urusi ni mzalishaji mkubwa wa dhahabu duniani, kwa maana kwamba Urusi yeye ndo anayeongoza kuanzia Ulaya yote hiyo kwa uzalishaji wa dhahabu duniani. Lakini pia wamemwekea vikwazo kwa maana kwamba asiweze tena kuuza ama kusambaza dhahabu duniani kwingine. Lakini pia upande wa Urusi wao wamesema hamna shida, ni kama vile kumsukuma mlevi, watatafuta njia nyingine ya kuuza dhahabu zao duniani, wala hamna shida, kwa sababu utakumbuka pia ni watu wa kupunch, ni watu wa kutembea na vikwazo vya Marekani. Lakini pia wamekubaliana pia kwamba Zelensky alipata nafasi ya kuongea na umoja wa kujihami wa NATO, umoja wa manyang'au, na Zelensky ameinsist na kusema kwamba Urusi ni taifa la kigaidi, Vladimir Putin ni gaidi kwa sababu anaua raia ambao hawana hatia, na amesema basi ameomba umoja wa NATO na umoja wa Ulaya kwamba waendelee kumpa pesa sababu anahitaji pesa zaidi kipindi hiki cha vita, nchi yake haina pesa. Amesema kwamba kwa mwezi, kila mwezi anatumia dola za Kimarekani bilioni 5, kwamba ni hela nyingi. Kwa ameendelea kuinsist, ameendelea kuomba msaada. Lakini je, ni kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wataisaidia ama watamsaidia Zelensky mpaka lini? Ni swali ambalo nataka tujiulize, watamsaidia Zelensky mpaka, sababu mwisho ni kwamba anasaidiwa lakini anapigwa, anasaidiwa lakini anapigwa, sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea asilimia 95 ya Donbas yote tayari iko chini ya vikosi vya Urusi, na siku chache mno sana hapa Urusi atatangaza kuwa mshindi wa vita ambavyo vinaendelea dhidi yake yeye na Ukraine. Lakini pia jambo lingine labda kubwa ambalo limeendelea kutokea ama kutikisa katika umoja huo wa NATO ni huenda labda wameonya kwamba huenda pia Ukraine hataweza ama asiweze tena Ukraine kuyakomboa majimbo yake ambapo mpaka sasa hivi yamechukuliwa na Urusi, kwamba kulingana baadhi ya tafiti zinazoonyesha kwamba mbali na kwamba Ukraine anapewa misaada mbalimbali, anapewa pesa, anapewa silaha nzito nzito, bado Ukraine inaonyesha wazi kwamba hana uwezo na hataweza kuyakomboa majimbo yake yote ambayo mpaka sasa hivi yako mikononi mwa Vladimir Putin. Hao pia ni mojawapo ambao wamejiri. Lakini swala lingine kubwa ambalo limejiri ulimwenguni huko duniani, pamoja na kusema kwamba ni pamoja na kwamba majimbo karibia 13 ya Marekani yamekubaliana ama kesi ambayo ilipelekwa mahakamani kipindi cha Trump, maanake upande wa Trump wameshinda kwamba mambo ya kishenzi ya utoaji mimba yamepigwa marufuku katika majimbo 13 ya Marekani. Kwa maana kwamba unaona kwamba nguvu kazi inapungua na kila mwaka wanawake zaidi ya milioni 30 wamekuwa wakitoa mimba nchini Marekani. Kwa pia hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo yamejiri huko ulimwenguni. Baada ya kusema hayo, niseme tu asanteni sana, asanteni sana.